Ni vema kuwa na Yesu, ni vema kuwa na Bwana, ni vema kutumika na Yesu. Wapendwa, ndipo utasikia amani. Watudanganya ni sawa, tunakuona tena unaimba vizuri kaka yangu dada, lakini matendo yako machafu mbona yanakusuta moyoni wewe? Hiyo amani waipata wapi? Jana umezini kaka dada, na leo watudanganya eti unayo amani. Hivi wewe mama, kama unaye Yesu, mbona unatuvalia vimini kanisani? Yeah. Unawapa wakati mgumu watumishi wa Mungu, inaonekana kama hawakwambii, kumbe wanakwambia wewe kaka dada, lione la kutazama kama alikuoni. Jana limetoka kuzini na leo limetudanganya, limeimba. Unawapa wakati mgumu watumishi wa Mungu, kila siku wanapiga kelele, kila siku wanatoa machozi kwa ajili yako. Ndugu yangu, hutaki kubadilika. Tumechoka na mambo yako mabaya. Badilika, sikiliza watumishi, acha kusikiliza huyo shetani, ana lengo lako baya kwako wewe mama. Ngoja nikuibie siri hii. Siku hizi kuna maajenti wa shetani makanisani. Mtumishi anaposimama madhabahuni akisema wazinzia watamwona Mungu, akisema kuvaa vimini ndugu zangu ni dhambi, atatoa machozi akisema wanangu wacheni dhambi, Yesu anakuja. Watu wao wameonywa mara nyingi, tena wataenda pembeni, wataanza kujadili wakisema mchungaji naye
anajifanya ni mtakatifu kama yeye ataenda mbinguni. Yaani kwa kweli
somo la leo kwa kweli mimi limeniuzi. Wewe ni kibaraka wa shetani, wewe upone kwa jina la Yesu. Eh? Siku hizi watu wengi wamefata mawazo yao wenyewe, hawataki kumsikiliza Mungu. Hatari hiyo. Sasa hivi ngoja niwaambie, hakuna cha kubembelezana kwa kweli, ni kukaribia kuonya ukitaka ukwazike, shauri yako utakoma, maana hutaki kuwasikiliza watumishi wa Mungu. Kila siku wanapiga kelele, wewe hutaki kuwasikiliza. Basi sikiliza huyo baba yako shetani. Shetani siku hizi anajua kuwafariji watu mioyoni akisema,
Unajua Bwana, neno la Mungu linasema acheni magugu na ngano Bwana yakuwe, kwani Mungu anakuja kujichambulia.
Unaweza ukajichubua, ukajikoboa, ukaweka nywele yako bandia, ukaweka wigi.
Ndipo shetani atakufariji akiendelea kunong'oneza akisema,
mwambie Mungu anaangalia moyo tena. Tena nimekumbuka. Kwanza Mungu anaangalia moyo hapo. Jamani, si neno la Mungu inasema acheni magugu na ngano ya kuwe. Mungu atakuja kujichambulia yeye.
Shetani atafurahi kwa sababu anajua unamsapoti. Wewe ni kibaraka wake. Sasa hivi shetani ana maajenti wengi makanisani. Ndio maana unaona mabinti siku hizi wanabeba mimba makanisani. Wewe wamsumbua mtumishi wa Mungu bure. Kila siku anakuambia acha kuweka kimini, acha kuvaa mavazi yasiyokustahili wewe mwanamke.
Mtumishi wa Mungu atahubiri akisema,
wewe baba, acha kuongeza wanawake, ni dhambi kwa Mungu.
Shetani itasema tena moyoni, mwambie simeandikwa, mbona Sulemani alikuwa na wanawake 300 na masuria na uchafu nje, simeandikwa?
Eh?
Na kwa vile mtu huyo sasa amevamiwa moyoni, hana Yesu moyoni, atasema, atamjibu mchungaji wake, mbinguni wataenda wachache. Shetani ana mitego mingi jamani. Yaani wewe mchungaji ukikaza sana utapata washirika kwenye dunia hii. Yaani ufundishe ati kujikoboa ni dhambi, umechengwa na mwaka wewe, utakoma.
Tumechoka na mambo yako mabaya, badilika, sikiliza watumishi, acha kusikiliza huyo shetani, ana lengo lako baya kwako wewe mama. Msikilize Mungu anasemaje, badilika, Yesu anakuja. Waongo na wavao vimini hawataiona mbingu kamwe, watabaki wameshangaa. Tuliambiwa tukusikia, sasa imekula kwetu jamani, itakuwa ni kilio na kuomboleza.
Wewe mama,
tumechoka na mambo yako mabaya,
badilika wewe,
badilika, sikiliza watumishi, acha kusikiliza huyo shetani, ana lengo lako baya kwako wewe mama, sikilize Mungu anasemaje,
acha wewe, sikilize, badilika baba,